New followers, msisahau kusubscribe, hit the bell button, share, like and comment below. So guys, before I even start, let me start by thanking you for the subscription. At least naona the pace yenye tunaenda nayo ni satisfying, yeah? So to keep up with that pace, at least tufikishe 10K subscribers na Mungu atawabariki sana. Msisahau kucomment and like this video. Thank you so much. So let's start with our session today. I have this couple over here ambao wako na sisi leo. Wanataka wajiintroduce, watuambie wao ni nani, wametoka wapi na sababu ya wao kuwa hapa leo. Yeah? So acha to start with this mama over here, tuambie anaitwa nani. Sasa unaitwa nani?
Poa, Kwa majina naitwa Mary kutoka Githurai. Nimeoleka na huyu ni mzee wangu.
Okay.
Yeah.
Mister, habari?
Hello, niko poa.
Uko fiti?
I'm good.
Tumepatana.
Tumepatana.
Ah, nashukuru.
Mimi naitwa Peter. This is my wife. But lakini kuna lakini iko cause this is my wife, tumekuwa na yeye for long,
Mumeoana for how long?
For 7 years.
Mko na watu wengi?
Tuko na watu wawili but mmoja I don't think ni wangu.
Okay, tutafikia hapo but sasa before tufikie hapo, nataka sasa, okay, umesema this is your wife.
Yeah.
Ulikuwa unajua unaenda wapi juu tumekuita hapo?
Ah, mi hata sikuwa najua tunaenda wapi. Mi aliniambia nijiandae, kuna mahali anataka kunipeleka ndiye akanileta hapa.
Okay.
Yeah.
So you didn't have any information where he was going to take you.
Ah, no.
Okay, so Peter, wewe ndo umenitafuta.
Yeah. Ndio.
Ndo mimi hapa.
Ndio wangu.
Nielezee.
Na maana nikutafute huyu dem there is a, kuna ngori ilikuwa hapo hivyo na nilikuwa nimepelekwa difilement. Na huyu niona kama ngori yenye ilikuwa nikawa alikuwa kwa hiyo ngori. Mi nikapigwa Kamiti 3 good years. Nikitoka nilimwacha na mtoto mmoja. Then after nitoke huko, venye nilikuja nilipata na mtoi mwingine. Then ananiambia ati huyo mtoi ati ni wangu. Namuuliza kama niko neti, kama niko neti, how comes ukiwa neti? Kwani mtoto anazaliwa na miaka 3? Si mtoto na miezi 9? Venye nilikaa huko nilikaa miaka 3. Then nikikaa nampata kwa mtoto mwingine, anaambia ati huyu mtoto ni wangu, ati nilimwacha akiwa na ball. Nikamuuliza huyu mtoto alitoka wapi? So unaona huyu mtu, nikaa kunicheza ananicheza.
Ni kweli.
Hiyo difilement nilikuwa nimeenda nayo, unajua venye nilienda hivyo, hata kesi yangu ilikuja nilirudisha.
Ulikuwa umechajiwa na difilement.
Nilikuwa na difilement, nikarudisha appeal. Venye nilirudisha appeal, kurudisha appeal yangu ikaonekana kweli mimi sikuwa kwa hiyo ngori, but lakini huyu enyewe na nilikuwa nampenda sana, nilikuwa nampenda sana, nilikuwa nampenda sana venye unaweza penda yani mwanamke kutoka kwa roho yako yote, but lakini hebu niambie, wanacheza na neighbor hapo ati mimi niweke difilement,
Pole pole.
niweke difilement. Sasa nikashindwa, kwani mtu anataka kupendwa aje? Niweke venye nilirudisha appeal huko ikaonekana mimi hakuna difilement nilikuwa nayo, unaona, mimi nikaachiwa na miaka 3 na hiyo miaka 3 kama difilement huwa inafunga more than 7 years and above, mimi niliachiwa na miaka 3. Venye nilirudi hivyo nikapata sasa huyu ako na mtoto mwingine, si unaona alikuwa ananicheza
Mary, Mary, umesikia mume wako ile kesi amekuja nayo huku leo?
Yes, nimesikia.
Unaionaje?
Na ni kweli alishikwa.
Unasema nini?
Na hiyo kushikwa aliniacha na mimba. Na nilikuwa na huyu mtoto venye anasema si wake ni wake, huyu wa pili ni wake.
Okay. So uko na watoto wawili na huyu wa pili ako na miaka ngapi?
Niko na watoto wawili. Huyu wa pili ako na miaka 2 na nusu.
Oh, mbili na nusu.
Yes.
Na sasa nimesikia pia amesema kuna ngori alienda nayo huko kwenye alikuwa ameshikwa. Anasema kuna venye anashuku
na hiyo difilement venye mlinipeleka huko, si ulikuwa kwa hiyo situation wewe?
Mi
alikuwa.
Ulikuwa kwa hiyo situation, ulikuwa kwa hiyo situation juu hao wasi ngoja, juu hao wasi wakisema hivyo, juu hao wasi wakisema, si nilikuuliza swali wewe ukakataa kuniongelesha.
sikuwa kwa hiyo situation, sikuwa kwa hiyo situation. Mi hata sijui anything inaendelea. Sikuwa.
Mi nilikuambia sijui chochote.
Wewe nikiwa hata nikiwa neti.
Nilikuambia sijui chochote, anything.
Ngoja. Hata nikiwa neti au kuja hadi kuniangalia, si ndio?
Nilikuambia mi sijui chochote kenye inahusika kwa sababu aliekelewa ile makosa, aliambiwa amebaka mtoto mdogo.
Na huko na hata cheki sister, cheki sister. Unaona venye hata nilienda huko, eh? Nikiwa huko, huyu alijua nimeenda. Hata kukuja kuangalia mtu.
Hakuwa anakuja.
Hakuwa anakuja. Hakuwa anakuja.
Sikuwa najua anything about. Sikuwa najua kwa sababu aliekelewa.
Hakuwa anakuja. Na hiyo story yote alikuwa anajua. Haya, mwenye alikuja ni huyo alikuwa amepanga na yeye.
Okay. Mary, what happened?
Yes.
Ongea ukweli.
Sasa kitu yenye ningetaka kusema
Ongea ukweli. Ongea ukweli.
Yeah, acha aongee.
mimi si ati mi nasema kwa sababu si mimi nahusika juu sijui chochote.
Ongea.
Yeye alichukuliwa akaambiwa amebaka mtoto mdogo, mtoto mdogo ndiye akachukuliwa. Mapolisi walikuja wakambeba wakaenda na yeye. Sasa mimi sijui chochote, sikuhusika.
Ulikuwa wakimbeba?
Yeye tulikuwa kwa nyumba.
Uliulizia sababu?
Tulikuwa kwa nyumba nikauliza sababu ni nini, wakaniambia ati alibaka mtoto, ndio wakamchukua wakaenda na yeye. Unaona? Sasa mimi sijui chochote kwa sababu tulikuwa wote kwa nyumba.
Haya.
Okay.
Haya, cheki. Haya, si ulijua nikichukuliwa?
Sielewi. Nilijua.
Si ulijua, si nilikuwa kwa nyumba, nilikuwa na wewe?
Mm.
Na venye nilienda ulinifuata?
Si nilikuambia mi sijui chochote kuhusu, sijui chochote.
Na ulinifuata, na kwa nini hukufuatilia ujue huyo wewe ulijua nimeshikwa ati nimebaka mtoto?
Eh? Sikujua chochote.
Na mbona hukukuja?
Siku si
From those years nimekaa huko, hujai kuja.
hiyo wakati nilisema mimi sihusiki kwa sababu wewe ulisema ni mimi ndio nahusika na hao watu na nikakwambia sijui yoyote.
Ndio maana huko unakuja.
Ndio maana nikasema sasa hata kama juu wewe mwenyewe unasema ati mimi ndio nasema ni wewe ni mimi nahusika. Mimi nikasema hapana, nilikwambia sihusiki na chochote na wewe ukaendelea kusema ni mimi najua kila kitu na sijui chochote kuhusu hiyo kitu.
Haya, nani ngoja. Cheki sister, niulize tu swali moja. Wewe nikuulize swali moja. Haya, haukukuja, si ndio? Hadi nikiwa huko neti. Eh?
Ndio.
Wewe pesa yenye ulipatiwa, ulikuwa unapatiwa pesa ya nini? Si ulipatiwa 5000? Ulipatiwa 5,000. Zilikuwa za nini?
Sikupewa pesa mimi, nilipewa na nani? Nani alinipatia pesa?
Ulipatiwa 5,000?
Sikupewa pesa chochote mimi. Hebu sikiza huyu. Sikupewa kitu yoyote Wambui.
Ulipatiwa 5,000 na uache wewe wache ujinga wewe.
Kwanza wewe sijui wewe ni mwanaume wa aina gani? Eh? Wewe sijui wewe ni mwanaume. Yaani umetoka jela umekuja tena umeanza kuvuruga.
Na wache ujinga.
Eh?
Ulipatiwa 5,000, si ndio?
Mimi sielewi chochote chenye unasema, sijui hizo pesa, sikupewa pesa yoyote.
Hizo pesa ulipatiwa zilikuwa za nini?
Pesa gani?
Ilikuwa pesa ya nini? Alipewa na nani?
Kwanza huyu sijui ni mwanaume wa gani?
Haya,
Pesa gani hiyo nilipewa? Nani alinipea pesa?
unaona wenye walikuwa na connect na yeye. Wenye walikuwa na connect na yeye. Eh? Na I think huyo tu ni yeye.
Na sasa huyo mwenye nilikuwa na connect na yeye ndio nataka kujua ni nani huyo unasema unashinda ukisema, eh?
Huyo mwanaume ni yeye mwenye huyo mtoto.
Ni mwanaume. Mimi sijui chochote chenye unasema mwanaume huyo mtoto, wewe ndio baba huyo mtoto.
Huyo ni yeye mwenye huyo mtoto.
Kwanza utalea huyo mtoto upende usipende, sitaki kujua.
Huyo ni yeye mwenye huyo mtoto.
Utalea. Hiyo ni reason ya kutaka kuhepa majukumu yako.
Si kuhepa.
Utalea huyo mtoto upende usipende.
Oh, ndo maana mlikuwa mnasema ni ati niko difilement, eh?
Eh? Eh? Ati kwanza wewe sijui wewe ni mwanaume wa aina gani wewe.
Ndivyo mlikuwa mnasema niko difilement.
Sijui wewe ni mwanaume wa aina gani. Mwanaume huyu hata nashindwa kuelewa. Hii ndio kitu ulikuwa unakuja kunitia hapa.
We,
Kwanza huyu sijui ni wa wapi huyu. Wewe ni mwanaume wa aina gani hata usimami kama mwanaume.
kwa nini?
Hii ndio kesi ulikuwa unanitoa kwa nyumba ukikuja ukiniachilia shughuli zangu nikuje kusikiza hizi maneno.
Unataka si ndio? Si ndio? Si ndio?
Wewe sikuelewi hata wewe ni mwanaume wa aina gani.
Si ndio? Ijulikane vizuri.
Eh? Huyu mtu ni mtu wa aina gani huyu?
Ijulikane vizuri. Hiyo tabia ile tabia uko nayo ndivyo ijulikane vizuri hiyo tabia uko nayo.
Hata sikujua unanitia upuuzi. Upuuzi kama hii. Eh? Hii ni upuuzi gani ulikuwa
Upuzi ya nini?
Mary,
unataka kunigonga?
Upuzi ya nini?
hapana.
Unataka kunigonga?
Upuzi ya nini?
Hebu
No, no.
Upuzi ya nini?
jaribu nigonge ndio ujue.
Hiyo upuzi ya
Huyu anijui vizuri huyu. Jaribu
Hapana, usiwe
nini?
niguze.
Hiyo tabia yako kwanza
ni vita.
Jaribu. Tabia gani?
ijulikane wewe.
Jaribu niguze. Wacha nigonge huyu ndiye anijue.
Juu uko na
Kuja unigonge.
Relax.
hiyo ujinga uko nayo wewe.
Jaribu ujinga gani?
Relax, Peter.
Wewe unijui wewe.
Peaches.
Wewe unijui.
Hiyo ujinga uko
Peter.
Wewe unataka kuniguza?
nayo wewe.
Peter.
Wacha niguze.
Peter.
Wacha niguze. Wacha niguze ndiye ajue.
Hebu keti chini madam. Keti chini.
Wacha niguze.
Keti chini.
Unajua venye nimesafa wewe.
Kwanza wewe sijui wewe ni mwana. Huyu sijui ni mwanaume wa aina gani.
Keti chini Peter,
Umesafa ndio.
Unajua venye nimesafa wewe.
tafadhali.
Wewe unataka kunigonga?
Tafadhali.
Kuja uniguze ndio unijue.
Mimi
Oh, ndivyo
Unijue vizuri.
nataka
nionane na hao wanaume wengine wenye walikupatia mtoto wa pili, si ndio?
Eh? Wanaume wa gani? Wa gani? Huyo mtoto wa pili ni wako, upende usipende, hiyo ni majukumu yako.
Ndivyo.
Eh, utalea.
Oh, nione venye nitaona, eh.
Eh.
niulize swali moja.
Nione venye nitaona, nipatane na hao wanaume walipata
Ndio.
Kidogo Peter, kidogo niulize mke wako swali.
mtoto wa pili, si ndio?
Mimi unajua mumekuja juu sana na hata inakaa ni kama hata sielewi venye kunaenda. First of all, nimesikia your husband hapa anasema mtoto si wake.
Ndio.
Secondly, amesema aliekelewa na difilement na akashikwa.
Yes.
Na akasema wewe ulikuwa umehusika. Na there was another third party ambaye uko na uhusiano na yeye.
Mhm.
Na ni yeye mlikuwa mmepanga afanye nini? Afanye nini?
Na akapatiwa 5,000
Ashikwe.
Mhm.
huyu.
Sasa thao 5 alikuwa anapewa za nini?
Alipatiwa 5,000.
Thao 5 nilipewa wapi?
Mimi si ndivyo mimi niende huko.
Mi sina pesa, hakuna kitu nilipewa mimi, hata venye alishikwa mimi
Okay, nataka kuuliza,
Si ndivyo niende
sielewi.
is it true?
Hmm?
waachwe na huyo mwanaume.
Is it true venye anasema story na
Hmm?
Eh, ndivyo waachwe na huyo mwanaume.
mtoi, mtoi si wake?
Mtoi ni wake, mtoi ni wake, si wake aje na aliniacha na mimba akienda jela.
Alipatiwa 5,000 ndivyo niende mimi waachwe na huyo mwanaume.
Mtoto ni wake. Mtoto ni wake.
Mtoto ni wake.
Ulikuwa unaenda kumwangalia, ulikuwa unaenda kumwangalia akiwa prison.
Ndivyo achwa na huyo mwanaume. Hakuna hajaifika.
Sasa kama huyu mwanaume mwenyewe nilikuwa naenda anasema ati ana nini, anasema ati mimi ndio nahusika. Wewe hata kama ni wewe jiweke kiatu yangu, utaenda mahali penye mtu anasema ni wewe unahusika. Utaenda?
Huwezi.
Alafu jiweke kwa hiyo kiatu yangu.
Lakini unajua pia yeye anaweza kuwa kuna sababu yake.
Hmm?
Wewe uko na evidence ya ukweli ya ukweli?
Mi niko na evidence. Mi niko na evidence.
Gani? Gani?
Attitude yako.
Na si utoe hiyo evidence yenye unasema gani uko nayo?
Unaona huyo jamaa?
Eh?
Unaona huyo jamaa?
Jamaa mgani huyu unasema? Mimi sijui kenye anasema huyu, sielewi ni nini anasema.
Mwenye huyo mtoto wa pili, mlizaa na yeye.
Hata kwanza ningejua ni upuzi ananitia hapa hata singekuja. Sijui ni nini huyu anasema.
Upuzi ya nini?
Eh?
Ati upuzi?
Kwanza sielewi ni nini. Wewe ni mwanaume wa aina gani wewe? Sijui hata unakaa aje wewe, upuzi ndio uko
Mi ni upuzi niko nayo. Mi ni
Ah ah,
nao wewe.
upuzi niko nayo.
no, tunataka tupate solution hapa, daddy.
Unanitia, ningelijua unanitia upuzi.
We.
Unasimama unataka kunigonga. Jaribu uniguze huu wewe unijui wewe.
Ah ah, Mary, Mary, sit down, sit down, sit down.
Jaribu, jaribu ndio unijue vizuri. Jaribu. Unataka kunigonga? Huyu si anajifanya mwanaume anataka kunigonga. Hebu niguze ndio ujue.
Ni bwana yako na amekuja hapa.
Eh? Hebu aniguze ndio anijue.
Mary, Mary,
Hanijui huyu.
Wewe
Mary.
Eh?
sina nijua vizuri wewe.
Ati huyu anataka kunigonga, asimame vizuri
Hawezi kugonga, ni
Sina
anigonge ndio aone.
sawa.
nijua vizuri wewe.
Ajue kama ningejua ni upuzi hata singekuja hapa.
Eh? Si upuzi, si upuzi, si upuzi.
Ningejua ni ujinga unaniitia wewe mwanaume mkubwa, jiangalie venye unakaa.
Si upuzi, mi najua kenye nafanya.
Ai, wewe ni mwanaume wa aina gani wewe?
Eh.
Anataka kujua ukweli, na ukweli ni mtoto ni wake.
Hmm?
Hiyo difilement yenye aliekelewa umehusika. That's what he wants to know.
Mimi sijahusika na kitu yoyote, sijahusika na mtoto ni wake.
Sawa.
Mtoto ni wake.
Unaona sister? Eh?
Eh? Mtoto ni wake, aliniacha na mimba.
Unaona? Wacha nikwambie, hata nikukutafuta.
Tell me, yeah.
Nikukutafuta, nilikuwa najua kenye nafanya. Eh? Na ndio maana niko live.
Yeah.
Ndio maana niko live. Na nikukutafuta. Unaona hata huyo mwanaume huyo labda atafutwa na huyu. Huyu wanajuana. Na ndio maana alipatiwa.
Kivipi? Najuana na yeye kivipi? Juu kwanza kitu moja anasema nilipewa pesa.
Wanajuana kabisa.
Haje alinipea pesa ya nini?
Ulipatiwa 5K.
Eh? 5K akanipea haje?
Ulipatiwa 5K. Ndio mniwekea defilement.
Zilikuwa za nini? Eh? Hakuna kitu kama hiyo. Huyu kwanza sijui ni nini.
Ndio mniwekea defilement.
Huyu sijui hata ni mwanaume wa aina gani huyu.
Ndio mniwekea defilement.
Huyu ni mwanaume wa aina gani wewe?
Mimi.
Wewe ni mwanaume na mwanaume sijui unakaa aje wewe.
Mimi. Si hapa kuna mtoto hapo. Si hapa kuna mtoto hapo.
Wewe ni mwanaume unaweza simama katikati ya wanaume ujiite mwanaume wewe.
Mimi.
Unaweza simama katikati ya
Ah, ah, ah,
Si ndio?
wanaume useme wewe ni
ah.
Kwani?
mwanaume. Kwani wewe ni mwanaume wa aina gani?
Kwani?
Nonsense.
Keti hapa, Mary.
Kwani?
Hebu angalia unataka kunigonga.
Mary, sit down. Sit down.
Angalia, angalia venye anakaa.
Sit down.
Jaribu niguze ndio ujue.
Mimi sitaki mpandishe mori hapa bure.
Jaribu. Hai, huyu ni wa aina gani huyu?
Lazima tupate solution. Sit down tafadhali.
Hmm? Ni wa aina gani? Hata ningelijua hata singekanyaga hapa.
Madam, tulia.
Yes.
Wacha kukelelesha bwana yako, mpe ukweli bila kumkelelesha, sawa?
Si hata kumkelelesha kitu iko madam.
Unaona kenye anafanya?
Madam sikiza, huyu anajaribu kusema niseme mimi nasema sihusiki na kitu yoyote na mtoto ni wake.
Wacha nikwambie. Ngoja, ngoja. Ngoja, wacha nikwambie.
Mtoto ni wake apende asipende.
Unaona? Unaona hivyo anarukaruka hivyo. Eh? Once for one thing. Akijua mtu akijua kona ngori na ni yake, mdomo inakuwaga ni mingi.
Hakuna kitu kama hiyo madam.
Eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
Mdomo inakuwaga ni mingi. Eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
Si huyu tumekaa na yeye. Si nimekwambia tumekaa 7 years na yeye.
Huyu mtoto ni wake, atalea apende asipende.
Tumekaa miaka 7 na yeye.
Yeah.
Kwa hivyo namjua vizuri.
Unamjua hata sisi kuliko venye tunakuona.
Hata venye hata sikujui wewe kama venye najua huyu. Hata mamangu yeye mwenyewe anijui mimi kama venye huyu ananijua. Hata huyu mamake amjui kama venye mimi namjua.
Na sasa ndio nauliza unasema mtoto si wako.
Unaona? Huyu najua, kenya anafanyaga, goja.
Hebu sikiza. Juu sikiza.
Relax.
Ah ah. Ah ah.
Ah, wacha mdomo mingi.
Ah ah.
Mary,
Ama tuvurugane.
Mimi wacha ni hata kama anasema
Mary.
Ama tuvurugane.
mtoto si wake, sikiza.
Ah ah, Mary.
Ama tuvurugane.
Si anasema mtoto si wake, mbona nikapeleka mtoto
Goja. Ama
Mary.
akanyolewa?
tuvurugane.
Eh?
Ama unataka tuvurugane?
Mary, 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 Mary.
Eh? Mbona umesema mtoto si wako?
Relax, sawa?
Unataka tuvurugane?
Huyu madamu hapana,
Wacha bwana yako akuulize
Ama unataka
hata niharibia heshima.
swali.
tuvurugane?
Eh?
Mnajua nitawafukuza hapa?
Huyu hata niharibia heshima kwa sababu mtoto ni
Una
Mary,
wake. Kitu ya kwanza nikapeleka mtoto akanyolewa.
cheki. Wewe unajua kitu ya kwanza? Ngoja.
Eh? Mtoto kama si wake, si angekufa?
Unajua kitu ya kwanza wewe? Wewe unajua?
tulia, madam, tulia. Tulia, sawa?
Sasa unamwambia tulie nini?
Tulia. Uliza swali yako.
Unamwambia tulie nini?
Uliza.
Unajua mimi hapa ndo ni mimi ndo niko kwa hii nini?
Eh?
Mimi ndo na wa host, sawa?
Haya, nikuulize swali moja.
Uliza swali.
Haya, wewe venye nilienda hivyo, si nilishikwa?
Ndio. Ndio.
Nilitolewa kwa nyumba ukiwa hapo. Si ndio? Ulikuwa hapo.
Nilikuwa hapo.
Nikichukuliwa.
Ndio.
Haya, na ukasikia nimechukua na difilement.
Yeah.
Si ndio? Ya neighbor. Venye nilichukuliwa hivyo, si ulikuja huko? Huku station, si ndio?
Yes.
After station, venye nilienda kotini, ushaikuja tena?
Sasa kitu moja. Ah, sikiza.
Hujaikuja?
Jibu yes or no.
Sijawahi enda kwa
Haujai.
Sababu.
Haya.
sababu unajua shida ni nini?
Haya, swali lingine, goja. Hujai kuja, si ndio? Haya, after hapo venye nilienda kotini hujai kuja. Venye nilifungwa hiyo miaka yote 3, hujai kuja. Si ndio?
Yeah.
Hujai kuja. Ongea ukweli. Hujai kuja.
Yeah, amesema hajawahi.
Hujai kuja. Si ndio? Haya, hebu niambie sister, eh?
Sijawahi kuja.
Haya, kama alisikia ni difilement imeshikwa nayo. Mtu hata anakujaga, Hata kama ni kotini, unajua, hey, my husband ameshikwa na ngori fulani.
Like yeah, fulani, yeah.
Unaona? How can I do? Ndivyo huyu mtu atoka kwa ngori gani?
True.
Kwa ngori hiyo. Ama nijue my husband ni ukweli ako na difilement, alishika mtoto ama alilala na mtoto.
Ni kweli.
Unaona? Mwenye ako underage. Unaona? Mtu huwa anashughulika na hiyo. Lakini huyu hakuna,
Sasa wacha nikuulize swali madamu, hata kama ni wewe.
hakuna, hakuna. Kama ni ngoja nimalize.
Kama hata kama ni wewe,
Sijamaliza.
Acha
mtu mwenyewe
Sister,
amalize. Acha amalize.
atakulaumu.
sijamaliza.
Eh?
Kama ni wewe sister, eh? Haya. Umeshikwa. Si ndio? Nimeshikwa, si ndio? Sasa unacheki. Huyu dem ndivyo nakwambia sister. Unaona huyu? Ni kunicheza ananicheza. Juu for one thing, eh? Si umesikia anajifunga na mdomo yake. Anasema ati hiyo ngori yekuwa. How comes mtu ameshikwa, eh? Na ametolewa kwa nyumba mkiwa na yeye, ametolewa kwa nyumba mkiwa na yeye, na imesemekana ni difilement, eh? Akapelekwa post, then from post akapelekwa station, eh? From station akapelekwa kotini na umfuati, na ni husband yako, na ni husband yako.
Ni kweli, ni kweli.
How comes kama hakuna kitu alikuwa anajua, si angekuwa ananifuatilia?
Ni kweli.
Angekuwa anafuatilia ajue hazi yangu ameshikwa na ameshikwa na difilement. Hii difilement ameshikwa nayo aje? Unaona? But lakini venye nilishikwa kwa nyumba, tulikuwa na yeye. Alifika tu hapa post. Venye alifika tu post. Kufika post yake ikakoma hapo. Nikapelekwa station, nikapelekwa kotini. From hapo sijai muona tena. Hiyo miaka yote 3 nimekaa huko. Then nikikam nikampata akiwa na watoto wawili na mimi nilimwacha akiwa na mtoto mmoja. Nilimwacha akiwa na mtoto mmoja. Huyo wa pili alitoka wapi? That's my question.
Aliniacha na mimba. Akienda aliniacha na mimba ya miezi 3.
Ya miezi ngapi? Na ulikuwa umemwambia?
Nilikuwa hata yeye mwenyewe sikuwa nimemwambia.
Huku umemwambia uko na mimba?
Sikuwa nimemwambia lakini nilikuwa nayo.
Bas, unaona?
Mimba ya miezi 3 na hujaambia bwana yako uko na mimba.
Unaweza miezi hujaambia bwana,
Sikuwa nimemwambia lakini
Na mlikuwa mnaishi
hujamwambia, unamficha
nilikuwa nayo.
pamoja?
nini?
Tulikuwa tunaishi pamoja. Sasa ile wakati nilikuwa napanga nimwambie. Sasa ndio unaona hayo mambo yakatokelezea.
Cheki, ngoja sister, ngoja. Hebu niambie.
Hmm?
Unaona, for one thing, a husband and a wife usiai kuwa na secret. Unaona, mkiwa wife na husband, msikuwage na secret. Kama mimi nikienda mboka zangu namwambia babe, nimepata fulani. Unaona, namwambia ndo hizi. Tujue hivi tapanga hivi na hivi na hivi. Unaona? Haya, na yeye anafaa hata yeye si mboka, hata pesa yake mimi sina haja nayo. But unajua kuna mahali ingine inafikaga kwa wanawake. I understand. Mimi na understand. But lakini ball unakaa mwezi moja, mwezi wa pili na mwezi wa tatu na hujaambia hazi yako.
Sasa kama hiyo wakati nilikuwa nimepanga nimwambie.
Si unaona kuna tricks kwako.
Sikiza, sikiza, si ati kama wakati
Acha tumsikize.
Miezi 3.
nilikuwa nimepanga nikuambie.
Acha tumsikize.
Aha.
Sasa ndio uliona hiyo mambo ilikuja ikatokelezea, ukaambiwa venye ulichukuliwa si nilikuwa nimepanga nikuambie.
Oh.
Sasa ndio unaona hiyo mambo ilikuja ikatokelezea.
Si kupanga ulikuwa ngoja, si ngoja.
Sasa wewe ulikuwa unataka tena, kitu ya kwanza yenye ananifanya nasikia vibaya ni kusema mimba si yake.
Ngoja. Si kupanga si kupanga ulikuwa si kupanga ulikuwa si kupanga ulikuwa unapanga uniambie.
Mimba ni yake madamu. Huyu sasa sijui ananichukulia aje. Unataka kusema aje? Eh? Unataka kusema aje? Kwanza wewe sijui wewe ni mwanaume aina gani wewe?
Si kupanga ulikuwa unapanga uniambie.
Eh?
Ulikuwa unapanga venye nitashikwa na difilement.
Na sababu ya wewe kushikwa na kidogo nikuulize, ni nini hiyo yenye ilimfanya kama venye unasema wewe ushikwe na defile?
Si kupanga ulikuwa na
Why would she do that? If you're uko sure like venye unasema ni yeye. Sababu inaweza kuwa ni gani?
Juu sister, wacha nikueleze. Haya. Kuna kashamba niko nako mahali na huku hivi Thika. Mahali kunaitwa Muguga. Kuna kashamba niko nako hapo. Nilikuwa nimemwambia au kashamba tunaweza kauza juu ni 50 by 100. Tunaweza kauza baada ya tukae na huku ghetto, tununue na huku Murang'a. Unaona? Venye nilimwambia hivyo na nikamwonyesha hadi title. Hadi title deed yangu. Unaona? Venye nilimwonyesha hivyo, I don't think and I think hiyo ndio ilileta hiyo shida.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo. Unajua wewe unaniekelea mambo mingi.
Juu sister, wacha ni
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe wacha kushinda ukisema ati hiyo nilileta hiyo shida.
what let me haya na hiyo ngoja.
Kwa sababu unataka kumaanisha mimi Ndio nilifanya ukaenda ndani ndio nibaki nikikula pesa yako.
Kidogo.
Si ndivyo nataka kumaanisha?
Bas. Eh.
Lakini sasa wewe sikiza kitu moja.
Na
Tena unaruka hii mimba unasema huyu mtoto uliruka ukasema si wako.
sister, unaona ngoja, unaona venye nilitoka?
Na ni wako. Mbona unakataa? Eh? Sikiza, hata kama ni wewe.
Sister, wacha nimuulize swali.
Okay.
Eh?
Ngoja, unaona venye nilishuka? Kushuka tu kutoka tu neti. Venye tu nilishuka hivyo. Nilikuja. Eh? Tukapatana na yeye.
Mm.
Tukapatana na yeye.
Mhm.
Eh? Ako na watoi wawili. Lakini mimi nilikuwa nimeacha mmoja. Kushuka tu aliniuliza, kwani title ulipeleka wapi?
Title ya shamba ya hiyo ploti.
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh, kwani title ulipeleka wapi?
Mary,
Yes.
But my title, mimi najua penye nilikuwa nimeificha.
kidogo Peter, kidogo Peter, Peter kidogo.
Angeiona.
Mimi niko na swali kwa bibi yako. Mary, mimi sijui kama whatever your husband is saying is true or not.
Mm.
Na uongee ukweli.
Hapo
But no,
Serious, ongea ukweli.
hapana, hiyo ni uongo.
Ongea ukweli.
Hakuna kitu kama hiyo. Ananisingizia, hakuna kitu kama hiyo.
Ah, ongea ukweli.
Unajua kitu moja hapa naelewa, nataka unielewe pia.
Hakuna kitu kama hiyo. Mina.
Yeye amekuja hapa kwa sababu anataka kujua ukweli. Na ukweli ni ya vitu ngapi?
Ndio. Mbili.
Naongea ukweli.
Mbili. Anasema uko na affair, umemsingizia na bado mtoto si wake. Actually there are three things. Yeah?
Yes.
Kitu ya kwanza kenye mlipatana na yeye ni kuuliza title deed.
Kitu ya kwanza venye tulipatana na yeye, yeye alinielezea akaniambia ako na shamba, ndiye akanionyesha hizo details.
Mhm.
Na akaniambia ako nayo huko Mugungu.
Mm.
Sasa nikamwambia kama uko nayo hiyo iko sawa. Hiyo ndio kitu ya kwanza aliniambia.
Mlikuwa mmepanga kununua?
Na mimi tulikuwa tumepanga hiyo ni kitu ilikuwa.
Mm.
Lakini mimi sikuwa after pesa yake. Hivyo venye ananifikiria. Sasa unaona venye anasema venye alienda ndani ni mimi nilisababisha aende ndio nibaki nikifanya nini?
Mm. Mm.
Nikikula hiyo mali.
Nikikula mali. Mhm.
Unaona hiyo ni kuniekelea.
Mm.
Na alienda ndani ndio hiyo makosa alifanya akashikwa.
Is it true? Is it true?
Ni kweli alifanya hiyo kitendo.
Alikuwa na difilement?
Si alikuwa nayo?
Serious?
Yeah. Ni kweli.
Okay.
Sister, haya, niulize swali moja.
Ni kitu iko. Sasa madam kama anasema ati ni mimi nilipanga, nawezaje panga
Ah, ngoja.
Mhm.
kitu kama hiyo nipange ndio nijisaidie na nini? Nawezaje panga maneno kama hiyo? Hiyo si ni kudanganyana.
Haya.
Anaongea uongo.
Haya.
Hmm?
Uko na hakika nilikuwa na hiyo difilement?
Si ulikuwa nayo?
Na ndo nataka kuuliza walimpata in act ama ni story watu walifununu?
Hmm? Hiyo ni kitu ilikuwa.
Wewe ulikuwa ulimpata?
Ni kitu ilikuwa, ni kitu ilikuwa.
Ulimpata?
Ni kitu ilikuwa, mimi nikusikia nilisikia.
So hukumpata.
Ni kitu ilikuwa sikumpata, lakini ni maneno ilikuwa, maneno ilikuwa.
Ulisikia na ukaona ni ukweli ni bwana yako wewe unamjua kuliko watu wengine wote, lakini wewe ukaona ni ukweli.
Niliona ni ukweli tu.
Mhm.
Unajua hata mtu hawezi toka, mtu hawezi kuja hata wewe akuje akwambie Mary umefanya kitu fulani kitu fulani hivyo akushike ghafla.
Mm.
Hiyo ni kitu ilikuwa juu hata polisi hawezi kuja from nowhere akuje akushike.
Akona
Ni kitu ilikuwa kitu ya ukweli. Mimi nikusikia nilisikia.
Kitu moja nataka kuuliza.
Haya, Mary.
Kitu moja kwanza before uendelee Peter.
Mary.
Nataka kuuliza kitu moja. Mimi hata nashindwa sana kuielewa. Wewe ni mke wake, yeye ni mume wako.
Ndio.
Mtu anatoka na huko, okay, utafeelaje the moment, sijui kama ni ukweli ama ni uongo, but utafeelaje the moment yeye ametoka na huko, akuje asemee mtu asemee umepatikana na mwanaume mwingine amelala naye pale, utasemaje?
Mhm. Mhm.
Ni kweli ama si ukweli? Na maybe yeye ni kuambiwa ameambiwa, utamwambia kuamini ama we utamwambia sawa, ni venye kulienda hivyo ndivyo kuko. Utaamini nini? Stori za kuambiwa ama stori za kujionea?
Kikweli kitu yenye mtu hufanya ni kitu kikweli kitu yenye mtu huamini ni kitu umejionea.
Mhm. Yeah.
Lakini sasa unaona hii mambo ilikuja ikasemekana ni kitu yenye hii iko.
Mm. Ama ashaifanya hivyo tena?
Kwa sababu unaona hajaifanya hivyo, lakini ilikuwa mara yake ya kwanza kusikia ameshikwa na kitu kama hiyo. Majirani ndio walimpata. Mimi nikusikia nilisikia walimpata.
Cheki Mary. Haya, na juu huyo mtoto juu alipelekwa hadi hosi.
Hmm?
Si alipelekwa hadi hospitali na akapimwa.
Ndio.
Unasema uko sure nilifanya hivyo. Si mtoto alienda hadi akapimwa. Venye nilirudisha nini appeal yangu.
Mm.
Appeal yangu na makaratasi ya huyo mtoto, hiyo ndio aliniachilia.
So hakuna ukweli ilipatikana hapo.
Juu mtoto venye alipelekwa hosi na akapimwa.
Mhm. Mhm.
Unajua madaktari huwa wanahongwa.
Mm.
Ndivyo uende na difilement.
Mm.
Eh? Sasa mimi venye nilituma nini yangu, ilipelekwa daktari mwingine.
Mm.
Na huyo mtoto akapimwa.
Okay.
Unajua for one thing, mtoto mwenye
Lakini hiyo ni kitu iko, ni kitu ulifanya.
ngoja, mwenye amedifailiwa, mtoto mwenye amedifailiwa, eh?
Mbona unakataa kukubali? Hiyo ni kitu iko, ni kitu alifanya.
Mwenye amedifailiwa akipimwa tu hivyo atajulikana, atajulikana.
Utajua. Mm.
Na mimi makaratasi yangu yote ikatoka. Ya yule daktari wa kwanza na huyu wa pili. Then nikarudishwa huko appeal.
Okay. Ikarudishwa.
Unaona?
Yeah.
Venye nilirudishwa appeal, ikaonekana mimi sina makosa.
Mm.
Na ndivyo nilishuka. Ndio maana unasikia nikikwambia Mary, Huyu alikuwa kwa hiyo noma.
Na ni Mary.
Hakuna kitu kama hiyo.
Alikuwa kwa hiyo ngori.
Sikuwa kwa kitu kama hiyo.
Juu saizi si nimekuita?
Mbona unashinda ukisema mbona Mary huyu anashinda akiniambia
Si mimi nimekutafuta? Si mimi nimekutafuta? Eh?
Ngoja madam.
nilikuwa kwa hiyo nini?
Si mimi nimekutafuta?
Eh?
I wish hiyo makaratasi ningekuwa nayo hapa. Ndio kutafuta. Juu anasema nitakuonyesha.
Utanionyesha tu.
Juu anasema ati ako sure kitu ya kuambiwa, lakini hayuko sure kitu ya kusikia.
Ako ni kweli, ni kweli.
Unaona? So huyu ako na two options.
Aha.
Ya kwanza ya kusikia na ya kujionea.
Ya pili ni kweli.
Sijui kama unasikia venye anasema.
Nimesikia, nimesikia. But now hapa kitu hata nimekuja si
Na sasa
Na ndo maana Mary nakwambia, ndo maana Mary nakwambia huyu kuna venye anajua.
tublamiane, we are not going to blame. Mary. Yeah.
Unaona? Anasema ngoja, anasema ati ako sure ati mimi nilifanya hivi.
sasa kuna venye najua aje? Kuna venye nasema, kuna venye najua aje? Kuna venye najua ni aje hivyo najua.
Sijui kama unashika.
Naielewa, I'm getting you. Now I want this.
Eh,
Hapa naona tunaenda back and forth, back and forth. Mary, this is your husband, right?
Yes. Yeah.
You, this is your wife.
yeah,
Umemuuliza maswali ulikuwa unataka kujua.
nimemuuliza.
Amesema hapana, hajakuwa involved into anything. Now what I'm going to do, I need your phone right now.
Hapana, simu hapana, sipeani simu.
Si uko na simu yako ulikuja nayo?
Sina, niko nayo na sipeani.
Nataka unisaidie, unipatie simu yako sasa hivi kidogo nimalize.
Ah ah. Hapana. Mm-mm.
Nipatie si, kuna kitu naficha?
Simu sipeani.
No, kuna kitu naficha.
Simu hakuna kitu naficha na simu
Then
Na mbona usipatiane simu?
sipeani. Sipeani simu.
tunafanya hivi, unanipatia
Sipeani.
Patiana
simu yako.
Hapana, simu sipeani, ni yangu.
simu. Kwa nini?
Relax.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mary, nataka unisaidie simu yako, niangalie whatever I want to look.
Yeah.
After that
Hapana.
Patiana
Simu nimekataa,
nakupatia simu yako.
simu.
nimekataa simu sipeani. Napeana kwa nini?
Kwa nini?
Sipeani simu. Ya nini?
Sasa unaona kuna kitu anaficha.
Nimekataa, simu sipeani. Simu ni yangu, sitapeana. Nakataa.
Ah ah,
Unaona kuna kitu anaficha.
Hapana, sitapeana.
hatuwezi mnyang'anya by force.
Hii simu ni yangu, sitapeana.
Sasa
Eh,
Mary,
umeona kuna kitu anaficha.
nakataa.
ngoja.
Hakuna kitu naficha lakini nimekataa.
Mary, tumesema tumeuliza swali moja.
Hapana.
Hii venye wanasema ni ukweli si ukweli? Ukasema si ukweli. Now I need this phone.
Hapana.
Dakika moja tu.
Simu nimekataa. Simu yangu
Cheki, sasa unaenda
Ah, mimi
sitapeana.
wapi?
siguzi, hata
Unaenda wapi?
Hapana, simu yangu sitapeana.
sitaiguza.
Hapana, Mary, hebu sit here.
Simu yangu
Hata
Keti hapa.
nimekataa, hii ni yangu sitapeana.
sitaiguza.
Hapana, hiyo nimekataa.
Keti chini.
Patia
Keti chini
Simu
Mary.
tafadhali.
sitapeana, sitapeana, nimekataa.
Mimi siguzi simu yako.
Ngoja, ngoja, acha nimuitishe na ni mimi, si mimi ndo I'm conducting this.
Hapana.
Nimewambia I'm the one who is conducting this. Na sitaki ifikie to a point where tutashindwa kutatua hii kesi. Mimi I don't want that. I don't want that. So I want you to cooperate, both of you. I want you to cooperate. So bring this phone if you know.
Hapana.
Si unajua kuna kitu unaficha.
Ndio.
Kuna kitu unaficha?
Hakuna kitu naficha hapa.
Si mtoto ni wake?
Ni wake.
Shisma inaitwa nini? Kesi ambayo ulienda kuwekelea si unajua hujahusika.
Sijahusika.
Nao kitu kidogo tu, simu yako tunaangalia kenye tunaangalia, tukikosa what we are looking for.
Hapa hata ukiangalia hapa utapata kitu.
Ni sawa. Ni sawa.
Bas, wacha angalie.
Hakuna kitu iko hapa.
Ndio hiyo
Wacha
Hata
sasa.
angalie hiyo
ukiangalia kitu, hakuna kitu
Ni sawa.
evidence, wacha
iko hapo.
Ni sawa.
angalie hiyo evidence.
Angalia uone. Hakuna kitu iko hapo.
Hivyo tu
Niweke password.
Hakuna
evidence.
Niweke password.
kitu iko hapa.
Angalie.
Eka password.
Kitu gani? Kitu gani iko hapa?
Angalie.
Hakuna kitu iko hapa, mimi nakataa.
Juu wewe kenye unaficha wewe.
Sawa, weka password.
Unaona kenye unaficha hadi kwa hiyo simu. Hiyo unaficha. Eh? Aki walai. Wewe.
Kitu gani iko hapa? Hata wewe si unaangalia uone kitu gani iko hapo ndani? Hakuna kitu iko hapo, wewe si unaona?